Asubuhi hii tuanze tafakari yetu kwa kusoma sehemu ya Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 12 aya 28 hadi 34. Na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Wapendwa wanataifa la Mungu, tumesikia kwenye Injili Yesu anaulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza. Muulizo swali ni mwalimu wa sheria. Hana haja ya kumtega Yesu kama waulizaji wengine waliotangulia. Mwalimu huyo anatafuta msimamo wa maisha. Kwa kuwa swali limeulizwa bila ajenda ya siri nyuma yake, Yesu anajibu vile vile bila kumkomoa mwanasheria huyo kama alivyovikomoa vikundi vingine au vilivyomkomboa Yesu vikundi vingine vya waulizaji. Ifahamike kuwa kila Myahudi alikuwa na mzigo mzito wa sheria zipatazo 613 ambazo alipaswa kuzishika. Kutokana na uwingi huo wa sheria, watu waliwauliza mara nyingi walimu hao wa sheria, ni ipi amri kubwa kuliko zote? Yesu anataja amri mbili tu, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Na pia anaziunganisha kuwa moja. Anayempenda Mungu anampenda pia jirani yake. Kwa maneno mengine, kumpenda jirani ni ushahidi tosha kuwa kweli mmoja anampenda Mungu, kama Mtume Yohane alivyoandika katika barua yake ya kwanza sura ya 4 aya 20 hadi 21. Mtu akisema kwamba anampenda Mungu asiyeonekana, hali anamchukia nduguye anayemuona, huyo ni mwongo. Anayempenda Mungu anapaswa pia kumpenda ndugu yake. Kama tulivyosikia, mwalimu wa sheria anakubaliana moja kwa moja na jibu la Yesu. Hii ni nafasi pekee katika Injili ya Marko mwalimu wa sheria anamuunga mkono Yesu kwa ukamilifu wote. Walimu wa sheria waliokuwa wapinzani wakubwa hawakuthubutu tena kumuuliza kitu Yesu. Kutokana na somo la Injili hii ya leo, tukumbuke kuwa kumpenda mwenzetu pia ni kujali haki zake. Kila mtu ana haki za kuishi, ana haki ya kuheshimiwa. Kila mtu ana haki ya kuwa mwanafamilia. Kila mtu ana haki ya kujiunga na chama chochote cha kisiasa akipendacho. Kila mtu ana haki ya kufuata imani ya dini yoyote anayoitaka. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni, na kila mtu ana haki ya kutoa maoni na kusikilizwa. Pia tutambue ya kwamba kila mtu ana haki ya kuwa na faragha. Tunapovunja taratibu hizo na nyinginezo, fujo na matatizo hutokea kwenye jamii zetu. Nikutakie baraka tele katika siku hii ya Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.